Maadui watatu wa siku ya mavuno. Maadui wangapi? Watatu wa siku ya mavuno. Niwataje haraka haraka. Adui wa kwanza kwenye hiyo siku, we mwenyewe si utakuwepo? Utawaona. Adui wa kwanza ni wale ambao wanasema mimi hii siku ya mavuno hainihusu. Kwa hata mchungaji hapa anaposema jamani, Jumapili tutakuwa na mavuno, na yeye anasema oh, watakuwa na mavuno, watatoa tu. Unafikiri hawatatoa? Kwa mfano mzee fulani unafikiri si ataleta kondoo yule, na yule mzee ataleta vitenge, na yule si ataleta, na unafikiri kama mfano kama yule watatoa, we watafikia lengo wote hawa. Yeye hayumo. Anakaa siku ya Jumapili kuangalia vitu vitakavyoletwa. Anasema hey, ameleta ng'ombe, hey, watu wanatoa jamani, hey, ameleta mbuzi, hey. Kaleta wax kabisa, hey, hizi si 50,000 jamani, hizi watu wanajitoa jamani. Oh, kaweka 200,000, ay, milioni. Watu. Yani yeye siku hiyo ni specialist wa kushangaa. Amejikoki kuja kushangaa. Paka anawaambia na wenzake, sio yeye. Jamani, sasa tusimame tulete mavuno. Ana wa kwanza kukunja miguu kuwapisha wanaokwenda kuleta mavuno. Huyo ni adui wa kwanza wa mavuno ambaye anafikiri yeye hayamhusu. Wa pili ni wale ambao analeta vitu, matikiti, mahindi, ndizi, vitenge, akishatoa anasema mimi nishatoa, msinisumbue, muendelee na ibada yenu. Kwa mnasema jamani tutakuwa na mnada. Ah, mtakuwa nao, sisi tushamaliza kazi yetu. Kwa mnashangaa kabla ibada haijaisha, yeye huyo. Unakimbilia wapi? Ishatoa tayari. Kwa hiyo sasa wakununua hivyo vitu ni nani? Ah, watakuwepo. Hata kama hununui, uwepo wako unamhamasisha mnunuaji. Unaposhangilia, unaposema amen, ubarikiwe baba. Alitaka kusema 100,000, anasema naongeza 50, naongeza ngapi? Maana natiwa moja. Hivi wachezaji gani wanaocheza mpira bila mashabiki alafu akaperform vizuri? Mwangalie jirani yako, mwambie usitukimbie siku hiyo. Amen. Sasa watatu ndio namaliza. Huyu ili kundi ndio hatari. Kundi sasa tusingekuwa live na watu wanatusikiliza, ningesema haya. Ila sasa kwa kuwa watu wanatusikiliza, wacha niache tu, kwa sababu nilitaka kusema kwamba sitasema, lakini ili msisumbuke vichwa vyenu kwamba nilitaka kusema nini ambayo sitayasema. Kwa na nyie msikaseme kwingine, kwa yaishie hapa hapa, kwa sababu mimi mwenyewe sitaki kusema nisiye nikakamatwa hapa. Na baba akasema hutarudia tena kuja kufundisha, huna nidhamu na madhabahu. Kwa hiyo baba, naiheshimu madhabahu, kwa sababu nikisema hivi kweli nitakuwa nimeiheshimu madhabahu, kwa sababu nilitaka kusema wako watu kanisani ni matapeli wa staarabu. Sasa haya ndio ya kusema kwenye ibada ya baba. Unaanzaje kusema wako watu matapeli kanisani? Kwa ndio maana Mwakatobe mimi sisemi kwamba kanisani wako watu matapeli wastaarabu. Yaani watu wanajikunja, wanatafuta vitu ili wamtolee Mungu wao. Wanaleta mahindi, wanaleta mikungu, wanaleta vitu mbalimbali. Wengine mpaka wanatoa mpaka magari. Nafikiri kuna mwaka Kariokoo watu watatoa magari hapa, watatoa tu. Maana wako watu wanafanya biashara ya kuuza magari. Sasa hawa mavuno wanatoa wapi sasa? Ina maana nani zao si wana yati za magari. Sasa mavuno wanatoa wapi? Maana mavuno ni kazi ya wako wengine wanauza pikipiki, mbona hatujawahi kuziona? Mavuno ya hivi ina maana wana maana Mungu anaogopa pikipiki, wanamfikiri Mungu anaogopa magari. Mungu haogopi. Wengine mmejenga nyumba nyingi, si utoe moja mavuno. Yaani kuna vitu vingi. Mavuno ni kazi ya mikono yetu. Wako wengine mnauza misuti misuti huko, mbona haiji? Mavuno ya suti zako unapeleka wapi? Ndio unatupa mashaka sasa. Yaani kuna vitu vingi ambavyo watu wanavifanya, alafu wanamchagulia Mungu mambo rahisi rahisi hivi.
Anyway, nisiendelee sana, kuna watu wanaweza kuhama na kanisa. Lakini nitaka kusema wako watu ambao ni matapeli wastaarabu. Yaani watu wametoa mahindi yao, watu wametoa vitu vyao, watu wametoa matrei yao, watu wametoa vitu vyao. Tunafika kwenye mnada na yeye tapeli ananyosha mkono 50,000. Na sisi tunamwimbia na wimbo chochea chochea karama yako. Tunaifahamu karama yake? Hiyo mnayosema achochee, mnaifahamu? Mtu anaondoka na kitu 200,000. Watu wanajitolea 500,000, 600,000. Mnasema kwa kweli mavuno ya leo watu wamenunua kweli. Wazee wanamwendea 600,000 hiyo za zamani, wiki ijayo. Oh, andika jina langu, andika jina langu. Unafika wiki ijayo unakumbusha, oh, I'm sorry, wiki ijayo, wiki ijayo, mwisho mwezi, mwisho miezi miwili, mwisho miezi mitatu, mwisho potezea, anasubiri mavuno mengine, aondoke na kingine. Yaani ni tapeli mstaarabu. Kuna vitu vingi watu wanachukua hawalipi. Ndio maana mimi niliwahi kutoa mapendekezo hapa, ingawa najua hamwezi kuyakubali. Nilisema kwa kuwa kanisa ni taasisi na ni taasisi iliyosajiliwa serikalini, tunafanya kazi chini ya mkono wa serikali yetu, ndio mwangalizi wetu na mlinzi kwamba taasisi zinafanya vizuri. Nikasema kila kanisa tuwe na karatasi ambazo juu zina muhuri wa polisi, chini zina muhuri wa mahakama. Hizi ziwepo kila kanisa. Mtu akiahidi natoa 500,000, andika hapo. Lakini unapoandika angalia juu pana muhuri wa polisi, hapo chini pana muhuri wa mahakama. Hii ni taasisi, sio genge la wahuni, sio kikundi cha wahuni kwamba tumejiorganize tufanye kazi ya kukusanya hela na kuzitumia hovyo, au kikundi cha kufa na kuzikana. Hapana. Tumwambie unaahidi ngapi? Milioni. Andika hapo, weka sahihi kule mbele. Siku ya siku akiingia mitini, tukusanye zile karatasi tuzipeleke polisi, tuseme kuna watu wanachezea taasisi hawa hapa. Polisi na wao waangalie kwamba kweli wana muhuri wao, pale chini pana mahakama, wakamatwe wapelekwe mahakamani, wakaulizwe, uliahidi alafu hujatoa, kwa nini mnachezea makanisa?